Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Naam, اقرأ.
قال حفظه الله تعالى: الثاني عشر: مناهج الدعوة إلى الله توقيفية.
Manahiju ad-da'wati ila Allah tawqifiyya. Manahiju neno manahiju ad-da'wa qad yuradu bihi, wakati mwingine hukusudiwa wasail wa asalib wa mawdu'at ad-da'wa wa sifatu ad-du'at. Hukusudiwa wasailu wa asalibu wa mawdu'at ad-da'wa wa sifatu ad-du'at. Bimaana hadhihi al-umur kulluha tawqifiyya. Wakati mwingine hukusudia wasail za da'wa na asalib za da'wa, njia zile za ulinganiaji, wa mawdu'atu da'wa, maudhui za kulingania, wa sifatu du'at, na sifa za maduat, kwamba vitu vyote hivi ni tawqifia, yani vimekuja kwa dalili. Jinsi ya kulingania, njia za kulingania, sifa za maduat, maudhui za kulingania ni jambo ambalo tawqifia, yani limekuja kwa dalili, sio wewe unatoka tu unazuka unazusha jambo lako unaliongea na halikutamkwa katika Qur'ani au Sunna, halijafundishwa, wewe unalifundisha na ukalinasibisha na dini, utakuwa umezusha bid'a. Naam, na tunaposema wasailu da'wa tawqifia, njia za da'wa ni tawqifia. Njia za da'wa ndio hizo: khutba, Mtume alihutubu, nasiha, Mtume alitoa nasaha, muhadharat, alwa'dh, wa'dh, Mtume alitoa wa'dh, ndio muhadharat katika wa'dh, katika muhadharat, wa'dh, taalim, kufundisha, alaysa kadhalik? Nini kingine? Ha? Taalim, nasaha, nasiha, dinu nasiha. Naam. Almuhim, hizo wasail tawqifia, njia za kulingania tawqifia. Mtu anaweza akasema sasa shekhe, simu imekuja katika dalili, redio imekuja katika dalili, hivi simu inalingania kitu gani? Yaani ni njia ya kulingania kitu gani? Usinishangae. Yaani simu inanukuu, yani inafanya fanya nini? Simu inafanya fanya nini ili ilinganie? Simu hailinganii wala sio wasila wa kulingania. Simu ni chombo cha kunukuu wasila wa kulingania. Umetoa hutuba, ni wasila, ile hutuba unaieneza kwa simu. Kwa hiyo wasila umeenezwa kwa simu. Kwa hiyo ahlul ilmi baadhi wakasema kuna tofauti kati ya wasail wa adawat. Kwa hiyo simu inaingia katika adawat, vitu, simu, kompyuta, microphone na vitu hivi, hizi ni wasail kwa maana ya adawat. Wakati mwingine hivi vitu kama simu na wengine vinaitwa wasail kilugha, vinaitwa wasail kilugha, lakini tunaposema wasail kisheria tunakusudia khutba, mauidha, ايش اسمه, nasiha, taalim, kuandika, kitaba. Hizi zote ni wasail sharia ambazo ni tauqifia, zimekuja kwa dalili. Mtume ameamrishwa alinganie kwa mauidha, kwa kutoa nasaha, kwa kuandika, kwa kufundisha. Na ndio maana tunasema wasailu dawa tauqifia, yani njia za ulinganiaji zimekuja kwa dalili, usizushe lako wewe. Mfano lako unaweza ukazusha jambo gani? Mfano unaweza ukazusha ukalingania kwa tamthili, kwa maigizo. Ukalingania kwa nini? Kwa maigizo. Ukasema na mimi naona kikundi changu cha maigizo kinaigiza Jinsi ya kuigiza ile ni sehemu ya dawa. Kinaigiza sijui kinaigiza mtume, kinaigiza sahaba. Kuna watu wamerekodi masinema ya maswahaba wanaigiza nani? Hizi zote ni bid'a, sio njia za kidawa ambazo mtume alizitumia wala masahaba wake. Hizi ni bid'a. Tumeelewana? Hizi ni bid'a. Na hizi sio kama jawal. Jawal inanukuu wasila ambao ni sahihi, khutba, mauidha, taalim, kitaba, kitab wama ila dhalik. Ukisema mimi nataka nilinganie njia ya kulingania, nazusha njia yangu, mfano nasema natengeneza kikundi ambacho tunacheza karata. Wakati wa kucheza karata pale kila mmoja anasoma aya mbili, cha qala ta'ala kadha, cha ta'ala kadha. Njia kule vipi bwana cheza karata, njia kulingania bwana hii. Hii ni bid'a. Njia hii ya kuitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazi ya Sheikh. Asema mimi na njia ya kulingania natunga kikundi changu cha anashid, cha nyimbo za anashid wanaita wenyewe kasida. Na tunga nyimbo pale, naimba vizuri, zile nyimbo zina ujumbe zinavutia watu katika Uislamu. Kwa hiyo njia ya kulingania bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya wala masahaba. Na hizo anashid zenyewe pia ni bid'a. Umeelewa? Ukasema mimi nina njia yangu ya kulingania, nayo ni kuwahofisha makufara. Naenda pale na walipua baadhi, wengine wanakufa, afu wengine wanabaki. Kwa nimewalingania wengine wataogopa. Bid'a, njia ya kikhawariji. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Umeelewana ja? Hizi ndio hii ndio maana ya kusema wasailu da'wa tawqifia, ili usizushe njia zako zingine unazojua wewe ukazinasibisha na ulinganiaji. Iqra.
قال حفظه الله تعالى: قال الشيخ صالح الفوزان: مناهج الدعوة توقيفية، بينها الكتاب والسنة وسيرة الرسول صلى الله عليه وسلم، لا نحدث فيها شيئا من عند أنفسنا، وهي موجودة في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإذا أحدثنا ضعنا وضيعنا. قال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد.
Naam, Sheikh Saleh Al-Fawzan anasema manahiju ad-da'wa tawqifia bayanaha al-kitab was-sunnah. Kitabu na sunna zimebainisha wasiratu rasul, na sira ya mtume jinsi gani alivyolingania. Na sira ya mtume inaeleza maudhui alizolingania mtume. Akija mtu hapa akasema mimi nalingania katika jihadi tu ndio kazi yangu, huyo kazusha katika manhaji ya da'wa, sababu sio manhaji ya mtume kulingania katika jihadi tu. Ingesa nalingania kwa siasa tu, tengeneza chama cha kisiasa ili tukiite chama gani sijui kwa ajili ya kushika dola kama walivyofanya maikhwan muslimun. Hii ni bid'a. Hakufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni uzushi. Mwingine akasema mimi naanzisha dawa yangu ya kulingania akhlaqi tu, sitaki mambo ya aqida, akhlaq, maudhui za dawa hizo akhlaq, nalingania tabia tu, bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kulingania akhlaqi peke yake, bid'a. Kama walivyofanya jamaatu tabligh, bid'a, kwa sababu hii hakuifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alingania kila kitu, lakini kwa sheria, kwa taratibu zake. Sifa za maduat, ukilingania bila ilmu umezusha katika manhaji ya da'wa, kwa sababu Allah anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira, hii ndio njia yangu, hii ni njia yangu, nalingania kwa Allah kwa ilmu. Wewe ukalingania kama vile walivyochukua na jamaatu tabligh, wanalingania watu, wanaolingania wenyewe hawana ilmu, inahitajika wakasoma. Bid'a hii, manhaji hii ni bid'a, hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo. Kwa sababu manhaju da'wa tawqifiyya bayanaha alkitab was sunna wa siratu rasul sallallahu alaihi wasallam, la nuhdithu fiha shay'an min indi anfusina, hatutakani kuzusha chochote kwa nafsi zetu tukakizusha tukakinasibisha na dawa, au sifa za maduati tukaziacha. Mtu hana ilmu anaambiwa ni dai, tukaziacha. La, Akalingania kitu ambacho hakutakikana alinganie, au akaanza kulingania kitu ambacho hakutakikana aanze nacho, bid'a. Wa hiya mawjudatun fi kitabillah, na manhaji hizo ziko katika kitabu cha Allah, wa fi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimebainishwa njia hizo na manhaji hizo za kulingania. Wa idha ahdathna dhi'na wa dayya'na, na tutakapozusha njia yoyote ya ulinganiaji, njia na manhaji ya ulinganiaji, imma katika maudhui au sifa za maduat au jinsi ya ulinganiaji, tukizusha chochote, dhi'na, tutakuwa tumepotea, wa dayya'na, na tutakuwa tumepoteza watu. Qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mwenye kuzusha katika jambo letu hili, ai dini yetu, ma laysa minhu, lisilokuwepo, fahuwa rad, jambo hilo ni lenye kurudishwa, fahuwa raddun ay mardudun. Naam, iqra.
قال حفظه الله تعالى: الثالث عشر من الخطأ تسمية الدعوة السلفية دعوة وهابية.
Naam, kuna nukta hapa ambayo Sheikh hakuiweka kama tulivyosema ni mukhtasar, lakini kuna muhimu nigusie kidogo. Al-ikhtilafu naw'an, ikhtilaf ziko za aina mbili. Nishagusia lakini niweke vizuri zaidi. Ikhtilaf ziko za aina mbili. Kuna ikhtilafu fil usul na ikhtilafu fi ish? Fil furu'. Kuna ikhtilaf katika mambo ya aqida na manhaj, na kuna ikhtilaf katika ahkam za kisheria za kifiqhi. Namba moja, ikhtilaf katika aqida haipo kwa manabii wala masahaba wala wema wote waliotangulia wala maulama wote wakubwa wa hadithi walioshikamana na manhaji salaf. Hakuna ikhtilaf katika aqida abadan, ma fi, hawakuikhtilafiana katika usulu al-aqida abadan, na wala haiwezi ikaambiwa kwamba kuna ikhtilaf katika aqida baina al-ulama, haiwezekani abadan hata siku moja. Ukisikia mtu anasema masala ya aqida mtu amekhalif akasema hapa kuna khilaf kati ya ulama au kati ya sunna na bid'a, mtu akasema ikhtalafa alulama, huyo mtu ni maridhi, ana maradhi. Huyo mtu ana nini? Ana maradhi. Na maal asaf kuna baadhi ya mashaikh wanaojinasibisha na sunna wamezuka katika miji yetu hii. Huko zamani hata Ansari Sunna wenyewe ilikuwa wasikia wanasema maulidi yana khilaf. Ansari Sunna wenyewe usikii huko zamani wanasema maulidi yana khilaf, alaysa kadhalik? Ansari Sunna walikuwa wasikii wakipiga nashid, lakini baada ya baadhi ya watu ambao wana mienendo ya kiikhwani muslimina kujiingiza katika Ansari Sunna, na Ansari Sunna wenyewe wa zamani imma kutojua au walikusudi kutowabainisha na kuwakataa watu wale, ikapelekea mambo, baadhi ya mambo, miongoni mwa mambo hayo ikapelekea kuonekana anashid na kaswida hizi ni jambo la kawaida kwa vijana wengi wa Kiansari Sunna. La kwanza. La pili, ikapelekea kukawa kuna kauli za baadhi ya mashekhe wanaojinasibisha na Ansari Sunna kusema kwamba maulidi yana khilafu, alafu mashekhe wengine wa Ansari Sunna hawakemei hilo. Hii shida kubwa, hii shida kubwa. Sasa sisi Ahlus Sunna wal Jamaa Salafiyun hatuwezi kukubali jambo hilo, na lazima tubainishe wazi. Tunasema hivi, maneno ambayo anasema Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal mara kwa mara anayarudia kwamba maulidi yana khilafu, na kuna clip moja nilisikia juzi anasema wale wanaoenda kwenye maulidi inawezekana wana thawabu, wanapata thawabu wakitumia maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, yani katika kukhafifisha jambo la maulidi, yani kama vile ni jambo fulani hivi, yani
Huenda Allah subhanahu wa ta'ala ataamba thawabu na ujira na ajr hawa wanahudhuria maulidi kwa ajili kupenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kauli yake hii ni batil, na msimamo wake huu ambao anaunasibisha na sunna ni batil.
Tunasema wazi kwa kifua mbele kwamba ni batilum batilum batil. Huo sio msimamo hata wa Ansari Sunna wa zamani hawakuwahi kusema maneno hayo. Maulama as-salaf hawakuwahi kusema maneno hayo abadan. Hakuna khilaf kati ya bid'a na sunna hata siku moja. Maulidi ni bid'a wala sio khilaf. Kwa hiyo ikitokea kuna alimu yoyote ameenda kinyume na sunna au na aqida ya salaf kwa kuteleza, huyo alim anaambiwa hapa kateleza. Wala hatusemi kwamba kuna kauli mbili za maulama, la, tunasema hapa kateleza. Wazi ya Sheikh, tunasema hapa kafanya nini? Kateleza. Hapa Sheikh kakhalif. Kwa hiyo imma anaweza kawa na udhuru kwa sababu ya hali za wakati huo, alijua hiyo ndiyo haki, kumbe sio haki. Kwa mfano Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Imam An-Nawawi, Al-Imam Abu Hanifa, Al-Imam Ibn Al-Arabi na wengineo katika maulama wako ambao waliteleza, hawa maulama na wengineo waliteleza katika baadhi ya masaili za aqida, lakini utelezaji wao ni wa bahati mbaya. Waliishi zama ambazo aqida za Kiashaira zimeenea kwa Hafidh Ibn Hajar na Al-Hafidh An-Nawawi, wakazungumza baadhi ya vitu katika mfano ta'wil katika baadhi ya sifat, wakidhani kwamba hiyo ndio haki, lakini waliteleza na hakujapatikana tambihi kwao kwamba mashekhi wamekosea, mmekosea, wajirudi. Yani kwamba haijapatikana tambihi kwao wakati wako hai kwamba mmekosea hivi na hivi, wakajirudi. Ingepatikana tambihi alafu wakaendelea kushikilia msimamo wao huo, ingekuwa ni watu wa bid'a, lakini haijapatikana tambihi kwao. Sasa tunajuaje kwamba waliingia kwa bahati mbaya? Kwa sababu ta'wil katika asma wa sifat ni aqida ya kijahamia. Sasa tunapoangalia aqida zao zingine za ahli katika masaili nyingine, aqida zao za ahli sunna katika mlango wa Qur'an, katika mlango wa masahaba, katika mlango wa ru'ya, shafaa, aqida zao ni za ahli sunna, si aqida za kijahamia. Hapo sasa maulama wakabaini kwamba wameingia katika mlango huu bil khata, kwa makosa. Kwa ahlul ilmi hawakuwabid'isha. Sasa mtu anapochukulia mfano wa Ibn Hajar na wengineo akafananisha na baadhi ya mashaikh wa bid'a wanaolingania bid'a na wakijulikana usuli zao zote ni za bid'a, akafananisha na kina Ibn Hajar al-Asqalani na kina Imam an-Nawawi, haya ni makosa ya wazi kabisa, na miongoni mwa makosa hayo anayafanya Sheikh Abdul Qadir al-Ahdal. Kwa hiyo hii dini lazima, kwa sababu hii dini sio shirika la mtu kwamba mtu anaweza akaongea anavyotaka alafu dini ya Allah tutazungumza kwa ajili ya kukinga vijana wetu na Waislamu kwa ujumla kuwa na mitazamo kama hii, kwamba wakati mwingine anaongea kana kwamba jambo hili halina shida, wakati mwingine lina shida, wakati mwingine halina shida. Sasa inakuwa haieleweki eleweki vizuri. Tunaweka wazi sisi vizuri kwamba maneno haya na misimamo hii ni batil. Usahihi ni kusema maulidi ni bid'a qat'an. Kama kuna alimu yoyote alisema sijui qad yuthib, haya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, aslan makusudio yake, makusudio ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba mtu hajui kwamba maulidi ni bid'a, hajui maskini, hajafikishiwa, haijambainikia, hajafikishiwa, hajui, akafanya juhudi, akajitahidi huko, akayahalalisha maulidi bila kujua kwamba ni bid'a, bila kufikiwa na hujja. Ndio maana Sheikh al-Islam akasema huyu mtu kama huyu anaweza akapata thawabu kwa jitihadi yake pamoja na kwamba amekosea, lakini kama atajua kwamba maulidi bid'a halafu akaendelea akafanya hiyo bid'a, mtu huyu haingii kwenye maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah abadan. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mara ngapi anatahadharisha maulid na watu wa maulid na watu wa bid'a, anatahadharisha. Bali shirki ngapi ziko katika maulid? Shirki nyingi tu. Pamoja na hivyo wako maulama ambao wameradi maneno haya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba maneno haya pamoja na hivyo si sahihi, hata kama mtu huyo hajui, maadamu kafanya bid'a hawezi kupewa thawabu kwa nia yake katika bid'a abadan. Na Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali ameleta Ameeleza, amenukuu maneno ya mmoja katika maulama Sheikh Hamid, maulama wa Masr, wakibainisha akiradi maneno haya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kullu minna raddun wa mardud illa sahib hadha al-qabr. Alisema Imam Malik, sote sisi tuna raddi na kurudiwa isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yasiwe hujja kubwa kivi, yameradiwa pia, sio kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kama mtume kwetu hapa abadan. Sheikh Ibn Baz rahimahullah anamwambia Sheikh Rabi', ya Sheikh Rabi', ruddu ala kulli man akhtaa walau akhtaa Ibn Baz. Mradi kila anayekosea, hata akikosea Ibn Baz mradi, akimaanisha kwamba Ibn Baz sio nani, sio maasum. Ibn Baz mwenyewe anamwambia Sheikh Rabi'. Idhan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah sio maasum. Sisi tunapima maneno ya alim kwa dalili, sio mujarrad wa maneno. Wazi ya Sheikh. Idhan al-ikhtilafu fi al-usul, ikhtilaf katika aqida, usul al-aqida. Usiniambie ikhtilaf katika juziyati ya aqida. Je, mtume alivyoenda Isra na Miraj mlimuona Mola wake au hajamuona? Usiniambie huko. Hizi ikhtilaf juziyat. Ikhtilaf katika usul al-aqida, hamna ikhtilaf katika kati ahli al-ilm abadan. Wazi ya mashayikh. Ama ikhtilaf katika masail fiqhiyya ipo. Ikhtilafu hiyo pia sio ipo tu, ni ile ikhtilafu ambayo kila mmoja ana dalili, kila mmoja ana wajhu wa sawab, wajhu wa dalili. Sio tu hata katika masala ya fiqhiyya mtu aseme swala ya dhuhuri ni rakaa 6, ikhtalafa alulama. Hamna hiyo shekhi, huyo amekhalifu nasu iliyokuwa ya wazi. Hata hiyo masala ya fiqhi ikiwa mtu kakhalifu nasu iliyokuwa ya wazi, yuraddu alayhi, anaradiwa. Hatusemi kwamba ikhtalafa alulama, nasema khalafa an-nas. Masala yenye khilaf ni yale masala ambayo kila mmoja ana dalili anayoikamata, anayoishika, ana sehemu anashika, tena dalili iliyo sahihi na istidlali ambayo ni sahihi, sio mansukh wama ila dhalik. Na mengineo ambayo wameeleza ahlul ilm, dawabitu ikhtilaf alulama zimeelezwa wazi ya jamaa.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.